Kuna uwezekano ukafanya kazi wewe na Khaligraph?
Ai, zizo.
Kwa nini usifanye kazi na Khaligraph?
Zizo. Unajua kitu watu understand, yetu na yeye, which hata sitaka kumention hiyo jina, ilikuwa different juu yali unajua mkiwa na beef na msee, mkiwa na beef na yeye inafaa ni kudis on a lyrical level, venye umedunga nguo mbaya, venye bling yangu ni imbo, but ukienda utouch mresh wangu ama ujaribu kumention mtoi wangu, hiyo saa si beef, hiyo ni personal. Hiyo sasa na kungoja kwa street na kuuliza ulikuwa unasemaje jo. Unacheki?
Aha.
Uwezi, mimi unaweza nifanya venye unataka.
Aha.
Mimi nigeuze nje ndani, ongea juu ya matumbo kila kitu.
Aha.
But usiguze mresh wangu, madhe ama mtoi wangu.
Okay.
So mimi hata si ati nachukia muziki yake, simlike as a person. Na mimi husema nakuwaga very honest. Yani nikitu nikwambia tuva, mimi si ati sipendi ati show yako. Nitasikia show yako every day but sikulike.
Okay.
Yeah, so iko hivyo. So yetu jo mimi simlike tu yani.
Yeye ni humlike.
Yani yule mse tu alinibo juu alimention hiyo apart yenye sitakagi kumention.
Okay, wewe uko na roho kubwa sana. Wewe ni mtu ambaye una upendo sana. Khaligraph akisema tusahau, hiyo ni masuala ya usanii, tusahau. Akijitokeza apologize. Kwa mfano, sisemi kwamba ame apologize ama anapanga kufanya hivyo, but nasema suppose.
Yeah, na depend jo itakuwa avenue gani. You know, never say never.
Suppose afanye hivyo. Suppose.
Mimi nasemaga never say never, but the point yenye niko saa hii, niko kwa hiyo point jo, ulikam vipiti but ukianza kuongea juu ya mama, jo hiyo ni
Okay. Alikuwa hurt. Okay. Nitamake a point labda kujaribu kuangalia kama tunaweza leta kumaliza hiyo tofauti kati yako na Khaligraph. I know maybe probably anasikiza, najua kwamba ujumbe umemfikia.
Battle competition. And Octopizzo, this was the first time he also participated because there was a cash prize.
Sahi kuna do.
Kulikuwa na cash prize. Kuna do, unaona, kulikuwa na sijui 10K or something. Na tumepanda. Of course, when people saw Octopizzo taking part in this compare, they automatically knew that this guy was going to win because of his fan base. He had already established a very concrete fan base at WAPI.
Yep.
And me, I get on stage, battle imeanza, nini nini, imefanyika, Pizzo the King is killing rappers too, nini, and until tunapatana.
Finals.
Not even on the finals.
Oh yeah, on the knockouts.
And the knockouts, yeah. Because the finals, yeah, I battled a guy called Eveready. Now, it's me and Octopizzo. And it's happened. And I think this is where I'd say the beef, ama bad blood ilianzianga. And then he starts rapping. Yeah, ni, you know, but then, ni. Sometimes, unaweza fanya kitu noma mpaka mtu akikuja kufanya kitu ingine next.
Yes, it's like Eminem at 8 Mile.
Exactly, yeah. You remember Papa Doc alishindwa nini?
Yes. Yes, yeah, yeah.
Yeah, so that's what happened. Akakuja kanini, but the people were not feeling it. Like I had raised the bar too high, you know?
Wow. Oh, so you came so hard that the reaction was too enormous that a guy got timid.
Yeah. Exactly. Yeah. So he's responding. He's trying to respond. He's trying to diss me on stage, but the reaction from the crowd is wanting. People are like, and then people start booing, you know? Ooh, ooh, ooh. And then the Octopizzo, he gets very mad on stage. He's a guy with a temper. Akona temper. Unajua, akajam. Akashuka stage. Like, I think there was a guy who was like, no, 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 unajua WAPI ilikuwa noma, bro.
Yeah, I know.
Yeah, like I told you, it was not for the faint-hearted.
I know. Yeah.
And you know, Octopizzo gets from down from the stage, and he goes to this guy. He's like, he wants to confront this guy, and he's prevented by the security, of course. And now he gets back on stage, and people are like, yo, bas jibu, yani sasa tumenini. And then he responds, and then anamaliza, and then now it's my turn again. Now it's round. So round one definitely I had nini.
You umeshinda, eh?
So round two ilianza. I told you najua kurap, najua kurap, yani ku freestyle. Yo, what did I say? If I can remember.
The nail in the coffin.
Bro, haikuendelea, like this, the screams were too loud. The reaction was just over the roof, and it was concluded that it's a wrap. And he was, unajua, amekasirika, I mean, nini, nini. So I think from your time, and it wasn't my fault, you know.
You were doing your role.
Me, I'm just doing my thing. Me, I love rapping every day.
And rapping has always been a part of me. And